Ukiwaua wote utamtawala nani? Ukiwateka wote utamtawala nani? Itakuwaje baada ya hapo? Unaweza kuwateka ukashinda uchaguzi. Baada ya kushinda uchaguzi, kila uliyemteka ana mdogo wake, ana mjomba wake, ana shangazi yake, ana kaka yake, ana ndugu yake. Baadaye nchi itakuwa kwenye uchungu ambayo itakuwa ni ngumu sana kuiganga. Amkeni. Nasema tena, this is a last wake up call. Hii ni kengele ya mwisho ya kuamsha kwamba amkeni, tutapoteza nchi. Na ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ukitaka nchi iwe na utulivu, leta haki. Haki inazaa watoto wanaitwa amani, upendo, utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo lazima kujifunza kutenda haki. Na hili jambo ni muhimu sana kwa ajili ya kila mtu aliye katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wale wenye mamlaka. Nirudie tena hapa kama hukunipata, Mungu ataitumia Tanzania siku za mwisho. Liko jambo kule mbele linakuja. Mimi bahati nzuri sasa ni mwanasiasa na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia nina macho. Mtu anaweza kusema Gwajima anasema una macho, sasa unachanganya kwenye secular politics na secular leadership na mambo ya kiroho. Ninyi wanasiasa mnakwenda kwa waganga nyie? Au nataka nikumbue? Nyinyi wanasiasa mna waganga. Waganga wanawaambia yajayo. Na wakati mwingine mnahukumu watu, mnapiga watu, mnawatupia watu mbali kwa sababu ya mambo yajayo. Mimi sasa naweza kuona yajayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaweza kuona. I can see what comes in the future by the power and the inspiration of the Holy Spirit. Naweza kuona. Na naweza kuona kwamba CCM, chama changu, kama mtaamua kusonga mbele tu pamoja na kilio cha wananchi, mkakiignoa, mkakidhalau, mkasonga mbele tu, kule mbele tutaanguka. Narudia tena, kule mbele tutaanguka. Na maneno haya kwa sababu yako hai leo nimeyasema, tarehe ya leo mtakuja kuniambia. Na mtakapoanguka hakuna kitakachowatoa pale mlipoangukia mpaka kwa neno langu tena. Kwa sababu aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba ni vizuri sana kujifunza kusikiliza maneno yanayozungumzwa ili kwamba mambo yenu yawe vizuri. Lengo la kila taifa ni ustawi wa wananchi wake. Kila taifa lengo lake kubwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo viongozi wangu hawa, msinyamaze. Narudia tena, msinyamaze. Sasa ushauri wangu sasa kwa wenye mamlaka. Nataka kutoa ushauri sasa. Ushauri wangu kwa wenye mamlaka sasa hii twende vizuri. Nikishauri mimi, bahati mbaya sana, unajua, nafikiri watu wote wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia, kwa sababu unaweza kuwa una akili alafu hujui kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaweza kuzitumia au wanajua kuzitumia, mtanielewa kwamba ushauri huu nitakuwa namshauri nani? Kwa sababu kama ninamshauri rais, rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ni mgombea, hata nisikiliza kwa sababu yeye ni mgombea. Kama namshauri Mpina, Mpina ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hata nisikiliza, atawaza tu kushinda. Kwa hiyo namshauri nani? Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna, kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba. Vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo, mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda watatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni na kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa?
Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, namna ya kushinda bila kupigiwa kula ambayo mimi sioni. Je, ukifanikiwa kushinda bila kupigiwa kula utaongoza watu ambao hawajakuchagua? Mambo hayo ya resonate kwenye akili yako na uyatumie sana. Baada ya maneno hayo niseme kudra za Mwenyezi Mungu zina nguvu kuliko bidii na hila za wanadamu. Tutashinda na Mungu atushindia. Huo ndio ushauri wangu kwa nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana. Mimi nitoa hotuba ya kupinga utekaji. Unaona sasa ilipofika. Unaona ilipofika. Sasa unaweza kujiuliza, mimi nilipinga utekaji, makanisa yakafungwa. Ina maana aliyefunga makanisa na utekaji wana uhusiano? Mimi ni swali lile, sijasema wana uhusiano, ni swali. Kwa sababu mimi nilikemea utekaji. Nikasema utekaji haufai. Makanisa 2006. 2006 makanisa yamefungwa. Mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote yamefungwa. Kwa nini? Nilikemea utekaji. Sasa ina maana kuna wachungaji, mchungaji kiongozi 1000, 2006 sasa hivi wako mitaani, hawezi kuongoza ibada. Kuna maaskofu wetu 32 hawezi kuongoza ibada. Kuna waumini milioni 3 na laki kadhaa hawezi kwenda kwenye ibada. Wanawaza nini hawa watu? Tumeamua sasa, basi wamefunga, tutumie njia ya kutafuta haki kwenye vyombo vya haki. Hatujapata mpaka leo. Mpaka nikiwa naongea leo, hakuna muumini wa makanisa yetu, kanisa halijafunguliwa mpaka leo. Kwa nini? Umekemea utekaji. Narudia tena, funga milele, utekaji haukubaliki. Narudia tena, funga kanisa mpaka Yesu arudi, utekaji haukubaliki. Hatutakubali mtu atekwe, awe Muislamu awe Mkristo. Kule Zanzibar wanaendelea vizuri. Zanzibar kule si wamefanyaje? Wenyewe wako kwenye uchaguzi, wanaendelea vizuri, wapinzani wanaendelea na wengine wanaendelea. Huku kumekuwa na shida. Kwa hiyo mimi kabisa nasema waziwazi kwamba makanisa hayajafunguliwa mpaka leo. Tuko kwenye vyombo vya haki kwa muda wa miezi 5, haki haijapatikana bado. Waumini wako wanazagaa milioni 3 wako mtaani, wananiuliza tufanyeje? Unategemea nini? Mahala ambapo mtu anaonewa, anatumia chombo cha haki kuipata haki, hawezi kuipata kwa wakati, unategemea huyu mtu atafanya nini? Kwa hiyo ninaomba sana vyombo vya haki viweze kufikiri na kuona namna ya kutoa haki ili watu wasife moyo. Ni muhimu sana sana sana. Watekaji wanaweza kufikiri wako salama. Mimi ni muumini wa Biblia. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10 inasema hivi: mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, na mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Mambo ambayo mnayafanya kwa watu gizani, mambo yale yale miaka ijayo Mungu ataruhusu wafanyiwe watoto wenu mchana kweupe. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6 inasema, yeye atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo naye itamwagwa na mwanadamu, maana kwa sura yangu nilimuumba mwanadamu. Nchi inapoanza kumwaga damu za watu wasio na hatia, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe hawana dini, nchi inaingia kwenye laana.